Nchi ya Umedi na Uajemi ambayo sasa ni nchi ya Iran. Mfalme Koreshi alisimama akampa vifaa, akampa na mali, akampa na walinzi kumsindikiza Nehemia kuujenga ukuta mpya wa Jerusalem. Kwa kitendo hiki ambacho Mheshimiwa Rais umekifanya siku ya leo, ninakulinganisha na Mfalme Koreshi ambaye Mungu alimtambua kama mpakwa mafuta wake. Pili, kanisa la Calvary Assemblies of God, nikiwa kama mwangalizi mkuu wa makanisa yote katika nchi ya Tanzania, kwa kufuata misahafu na kuiangalia Biblia inasema, tukimnukuu Nabii Suleiman anasema watawala wote ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema, mahakimu na viongozi wote wa dola ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Hii inaonyesha kwamba wafalme wote wa dunia, watawala wote wa dunia, kwa mujibu wa msahafu ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Na leo hii tumeona mema yako ulivyokuja kuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba ibada ya nchi yetu, ibada zetu nchini zinakwenda vema. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu na dua Mungu akapate kulibariki taifa letu na kuliinua na kuliweka mahala pa juu. Na ni maombi yetu na dua ya kwamba Mwenyezi Mungu akakubariki na akajibu haja ya moyo wako na hatima yako ikawe njema. Kanisa la Calvary Assemblies of God limeanza miaka 30 iliyopita na tunayo heshima kubwa kwa waasisi wetu ambao tulisimama nao. Nitakuwa sijatenda haki nikimkumbuka baba yetu wa kiroho aliyekuwa ametuwekea mikono kwa kazi ya Mungu, si mwingine ni marehemu Moses Kulola. Na vile vile nitakuwa sijatenda haki kumkumbuka katibu wetu mkuu wa kwanza Dr. Zephania Rioba ambaye alitangulia mbele za haki, walitoa mchango mkubwa sana na hivi tulivyo. Nikimzungumzia baba yangu wa kiroho mtumishi wa Mungu Bishop Moses Kulola, nakumbuka hapa namuona rais wetu wa awamu ya 4 Mzee Kikwete, ulihudhuria mazishi yale na tulikuwa pamoja Mwanza. Na hii inaonyesha mshikamano mkubwa wa halisi na kuonyesha kwamba serikali haina dini bali Watanzania wana dini tofauti. Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ajili ya yote. Tulianza katika kipindi hicho miaka ile 30 iliyopita, watumishi wengi ambao tuliokuwa nao, ambao tulikuwa tunatembea nao, tunafanya nao kazi, wengi wao walikuwa watoto. Mmoja wapo ni huyu Bulldozer Mwamposa umekaa hapa. Tulikuwa na vipindi vigumu sana, vigumu sana, kwa sababu wakati Mungu alipotupa ufunuo huu sawa sawa na Isaya 58:11-12 ya kwamba you shall raise foundation of many generations, that is the call which God has given us, kuinua misingi ya vizazi vingi. Na katika miaka ile ilikuwa ni ngumu sana kueleweka na kuweza kueleweka katika jamii, lakini tunashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia awamu ya kwanza mpaka hii, walituona, walitulinda, na leo wale watoto walikuwa na miaka 30 wana miaka 50. Na uamsho hivi sasa umekuwa ni mkubwa mno, kwa maana hii kazi ya Mungu ni sawa na relay. Unakimbia, unaenda 100 meter, unamwachia mwingine, alafu mwingine anamalizia 400 meter. Ndio maana lazima kuwa na umoja na mshikamano ili kuweza kukidhi lile wazo la Mungu. Kwa hiyo ndio wito wetu wa kuinua misingi ya vizazi vingi. Lakini kwa siku ya leo ningependa kuzungumza na kanisa kwa ujumla kabla sijaletewa kitabu changu kile.
Katika Luka ile sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipa mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya ni maagizo ambayo Yesu Kristo aliyatoa alipokuwa ameongea na maandishi na Mafarisayo na wakuu wa dini wote, na kusema ya kwamba jamani, maudhui yangu mimi sijaja kuvuruga imani za watu, sijaja kuvuruga dini za watu, bali mzigo wangu nilio nao ni kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na hichi ndio kitu Mheshimiwa Rais tumekibeba katika miaka yote. Kanisa la Calvary Assemblies of God halina ugomvi, halina ugomvi na dhehebu la aina yote, halina ugomvi na dini ya aina yote. Zaidi ya yote linawakazania watu waweze kulima, kufanya kazi kwa bidii na kujenga nyumba zao. Hii ndio vision kubwa ambayo tuliokuwa nayo, tukiamini asiyefanya kazi asile, tukiamini ya kwamba watu kulipa kodi, kwa maana kodi ilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na watu hawezi kulipa kodi kama watakuwa wafanyakazi kwa bidii. Na hiyo sio kwamba tumetoa maneno yetu au tumetoa kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim ndiye baba yetu sisi na ndiye baba yetu wa imani. Pamoja alikuwa ni mtu mwenye imani kubwa na kuliamini neno la Mungu na kusema na Mungu ana kwa ana, lakini alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mkulima, alikuwa ni mfanya biashara, hakwenda kuomba hela kwa jirani. Na huu ndio wito wetu mkubwa, tukiamini watu kuifanya kazi kwa bidii. Sasa hapa Kristo aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Anaposema mafuta, ana maana majukumu, ana maana assignment. Kuna vitu vitatu ambavyo hatuna budi sisi kama mwili wa Kristo kuviangalia, navyo ni kuangalia vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa doctrine, yani mafundisho halali ya kimungu, ambapo kila dhehebu, kila dini ina mafundisho halali sawa sawa na misaafu inavyosema. Na kuna kitu kinaitwa vision, yani maono. Kuna maono. Maono ni mwelekezo au ndoto kamili ambayo Mwenyezi Mungu huwa anaishusha ile ndoto, na kupitia ile ndoto ndipo anapotoa provision, anapotoa msaada wa jambo fulani. Na kuna kitu cha tatu hichi ambacho kidogo kinaleta mgongano, lakini nachojua kwamba siku zinavyokwenda neema itazidi kuwafungua watu na kuelewa, kulielewa neno la Mungu na kuelewa maadhi yake ni revelation, yani mafunuo. Mafunuo ndio kidogo yanaleta tafrani katika mwili wa Kristo, lakini kama tukikaa pamoja na watu wakajifunza doctrine ya kwenda Bible school na kulearn about what the Bible says about, alafu na vile vile watu wakawa na vision, kwa maana tukiwa na vision hakutakuwa na mgongano wa aina yoyote. Kama jiji la Dar es Salaam litakuwa na wahubiri 10 na wahubiri wote 10 wanahubiri ujumbe wa aina unaofanana, hiyo ina maana tuna mhubiri mmoja na fotokopi 9. Hatutaweza kuleta amani kwenye nchi. Kila mmoja asimame sawasawa na wito aliyokuwa nao, na kila mmoja aangalie neema aliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo alisema, Baba Mtakatifu, ninaomba hao ulionipa wawe umoja kama sisi tulivyokuwa na umoja, ili dunia ikapate kuona utukufu wangu. Tukijenga hiyo hali ya kuwa na umoja, taifa letu litakuwa heri. Haleluya! Hivyo kwa wakati huu ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Arise and Shine ambayo imesimama vyema mpaka siku ya leo tumesimama mahala hapa. Kanisa la Calvary Assemblies of God lina matawi nchi nzima zaidi ya 1200, na kila kanisa lina nickname inayoitumia. Ndio maana wakati mwingine Mheshimiwa Rais hauwezi ukatambua uwepo wetu. Uwepo wetu ni mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na kitu kikubwa ambacho tumesimamia ni kwamba watu wasiwe na wivu na mwenzake, watu wawe na moja na mshikamano, na hicho ndicho kilichopo katika watumishi wote wa kanisa ya Calvary Assemblies of God. Leo hii tuna celebrate, haleluya, tunashangilia neema ambayo iliyoshuka Na uwepo wako Mheshimiwa Rais umefanyika kwetu faraja kubwa sana, ni faraja kubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Kanisa litaacha kuliombea taifa, kanisa litaacha kuwaombea viongozi, kwa maana hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa, muombee watawala ili injili yetu iende kwa amani na watu wawe na heri. Na tumegundua kitu kimoja, kama watawala hawatawekwa mikononi mwa Bwana, basi maadui wanaweza wakaingia na kuvuruga akili za watu. Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake, na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza, unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi yetu na dua, Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule unakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme. Na kikawaida katika taifa lolote duniani, Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na zito, huwa halishushi kwa manabii, halishushi kwa nani, ndoto huwa anamwangushia mfalme. Na hiyo tunaona Nebukadreza alipoota ndoto ile alishindwa, mkaangalia kwenye misaafu, lakini Daniel na wenzake wakaimaliza. Farao mfalme wa kwanza ambaye alikuwa katika nchi ya Misri, nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na wasomi, nchi ya kwanza ilikuwa na chuo kikuu kikubwa cha mainjinia, ambapo hata Musa naye alisomea engineering katika nchi ya Misri. Lakini Farao aliota ndoto ilimvuruga akili, ilimvuruga akili. Aliwaita wanajimu, akawaita watu aina mbalimbali ili waweze kupata tafsiri. Lakini mtoto Yusufu akiwa na umri wa miaka kati ya 12 na 15 alionyeshwa nini kinachokwenda kutokea, na akamweleza mfalme Farao mambo yote, na kisha akamwambia kusema ya kwamba mfalme Farao, au ng'ombe saba ulioota waliokonda, maana yake ni miaka 7 ya shida, na au walionona ni miaka 7 ya raha. Sasa kipindi hiki tafuta wenye hekima watakaokaa juu ya mambo hayo ili kuhifadhi na kuweka akiba kwa ile miaka 7. Farao akasema tumtafute nani mwingine zaidi yako wewe, na taifa likapona. Mheshimiwa Rais, nayazungumza haya, unahitaji msaada wa Mungu katika kazi unayoifanya, na ni maombi na dua Mungu akakupe neema. Katika haya maisha tunayoishi kuna michanganyo. Kwenye watu 10 lazima wawili watakuwa tofauti, kwenye watu 20 lazima 4 watakuwa tofauti. Na hiyo sio inawatokea wanadamu wa leo na watawala, hiyo ilimtokea hata Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Alichagua wanafunzi 12, lakini ndani yake alikuweko Yuda. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Yuda alifanya nini? Alikuwepo. Sasa hii inanieleza ya kwamba kati ya watu 12 Yuda ni moja, katika watu 24 Yuda ni wawili, katika watu 480 Yuda ni 48. Ni kanisa ndani ya kanisa. Kwa nini inapotokea migongano ya aina yote ile ni ya kawaida, lakini tuombe subra na Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Ila tu nilikuwa na ombi moja, Mheshimiwa Rais, Yanapotokea mambo mazito na magumu yasiyoelewa, hasa kwenye upande wa dini hizi za Kikristo, ukitushirikisha tunaweza tukapenya sehemu. Ni maombi yangu na dua Mungu akalibariki taifa letu la Tanzania. Ni maombi yangu na dua Mungu akawabariki wakulima wote na wafanya biashara kuweza kulipa kodi. Ni maombi yangu na dua Mungu akaibariki bunge letu la Jamhuri ya Muungano ambalo linakwenda kumaliza muda wake. Na ni maombi yangu na dua Mungu akabariki mahakama. Haleluya. Na ni maombi yangu na dua amani ambayo tuliyoipata kuanzia uhuru ikadumu hata kuja kwa Kristo. Baada ya kusema maneno haya, nataka tusimame tutoe tamko haya kwa ajili ya madhabahu hii ambayo leo hii tumepata neema. Tumepata neema ya viongozi wetu wakuu kufika. Unapomtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano, itifaki imekamilika katika hali ya utulivu. Kwa kuwa nyumba hii imetolewa kwa ajili ya matumizi ya kanisa, sisi Calvary Assemblies of God tunaitangaza nyumba hii kuwa imetengwa kuanzia sasa na hata milele.